Hata ukiwa kampango ka Raila kakando, useme ati sasa mimi ninataka niende niseme mimi nilikuwa kampango ka baba, sasa hiyo mazishi nitasimamisha, hawatazikana mpaka mimi wanitambue. Nakwambia kuinuliwa kwenye utainuliwa juu juu, hautajua mguu imeenda wapi, hautajua mkono imeingia wapi, hautajua kichwa kwenye imepitia. Nakwambia kugongwa kwenye utagongwa. Eh? Watajua tu wewe ndio ulifundisha baba tabia mbaya, juu baba hakuwa na hiyo maneno. Kai, kama wewe ni kampango ka baba, nyamaza. Na unyamaze venye ulifichwa, nyamaza na unyamaze na unyamaze kabisa. Juu wakikujua hawa watakukula kama wewe bado hujaiva. Nakwambia hutajua kwenye miguu imeendea, utavunjwa vunjwa kila mahali. Hata nani Ida bibi ya Raila astahili kuteta. Watu tu wanakuua kabla hujamaliza kusema wewe ni nani. Sasa kama wewe ni hiyo, funga mdomo.
Wewe wacha niwaulize, sio kwa ubaya. Raila hakuzaa nje ya ndoa. Ingekuwa ni Waluhya ama Wakisii, eh? Na ni king, wangekaa hivi, eh? Raila hakuwa na mtoto nje ya ndoa. Ukweli ni king. Hakuna mama amejitokeza kuna mtoto wa Raila. Ui, ingekuwa ni Waluhya ama Wakisii, watoto wangekuja hivi. Raila imagine amekufa bila mtoto nje ya ndoa. Wewe mwanao apigiwe makofi. Salute king. Ah, wa. Imagine. Raila hakukufa, amekufa na bibi moja na hakuna bibi ametokea. Wanaume mkue hivyo. One wife, isn't it?
Mi nilisema sitaiongea story ya siasa, lakini niruhusu niseme hii just for the last time. I swear hii ni ya mwisho. So nimekuwa nikifollow hizi ma event za leo pale parliament na Nyayo, na of course nilikuwa na expectations zangu juu hao watu wote washai kuwa accorded a state burial, wamekuwa na pattern fulani, na hii pattern inakaa hivi. Anytime kuko na state burial lazima kutokee either mama fulani ama watoto fulani wanakujanga wakiclaim ati huyo mwenye amekufa alikuwa baba yao. Lakini to my surprise leo, eh? If there is a definition of the word honesty is Baba Raila Odinga. Yaani huyu jamaa, huyu mzee through thick and thin, to jail and out. Huyu jamaa bado amestick na Ida for 52 years na hakuna mtu mwingine anaweza tokea kuonyesha chochote kwa public ya kwamba ati baba ni mzazi wake ama baba ni the husband. Hebu imagine hiyo time yote ameishi tu na huyo wife yake tu peke yake. Baba ameniprove mambo mingi sana zenye sikuwa najua. Hey, just one Ida Odinga for 52 years. When I grow up.
But kuna kitu moja imenishangaza. Hey, Wakenya, Kenyans you can lie for Africa. Hey, Wakenya you can lie. Hey, I used to think mimi ni muongo bwana. Buda Masha alikuwa jirani yangu. Nakumbuka vizuri Buda Masha siku ya campaign Buda Masha aliniconfront akaniambia nisitupe kura. Nikamuuliza unamaanisha nini? Buda Masha akaniambia live live. Yeye anachukia Raila na roho yake yote. Anachukia jamaa na roho yake yote. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia ni mjinga, sijui ni nini nini nini. Lakini venye nimeona Buda Masha akilia Kasarani leo. Ai! Kenyans you can lie for Africa. Why? Ama ni for clout ama nini? Haya, alafu unalia uko umepiga selfie. Hey, Buda Masha wewe unasema ambia Masha nimekutaja. Ai, wewe umenishtua bana. Umenishtua, unalia mpaka unatoa kamasi.
Guy, anyway.
Kwa mtu uli hapa unachukia, unalia. Ah, hiyo machozi za uongo hizo. Ai, hey, Wakenya, Wakenya, Wakenya punguzeni zingine bana. Hey, zingine mpunguze bana. Wale watu wanapenda Raila ni watu watatu, mimi na familia yake. Ai, lakini Buda Masha umenishangaza.
Naongea na Wafula Chebukati.
Yes, this is Wafula Chebukati. How may I help you?
Baba amefika hapo juu?
Yes, he arrived safely, but we have a problem.
Shida iko wapi?
Right now we have two Babas in heaven.
Ehe.
Iko moto manzee.
Kusema ukweli, baba ananisumbua na ndoto. Sijalala usiku yote, saa yote tu Lewisho, Lewisho, dine Aida, dine Aida, dine Aida Mandimosi, mi Aida hang. Baba ananituma niende nipatie mama Aida hang, lakini security wamenifukuza. Sawa, wacha hii function iishe ndio mjue baba alikuwa ananituma juu ya ndoto. Baba akishazikwa tena atanituma. Mtu asikuja hapo na koti yenye imeinama hivi. Saa hii nimeshafika Bondo, tumebeba Waluya hapa ndani. Wamaragoli wamekuja kwa hii matanga, ni kama ni Mudavadi amekufa. Kuna Mkisii kwa hapa, lakini huyu unaweza muelewa, amekuja kulia kwa sababu Shabana ilipigwa. Tafadhali mkinipata Karen nitawaingiza kwa amani. Jehova Mungu saidie.
Tunaendelea kuomboleza, lakini hata kama tunaendelea kuomboleza, kuna watu wawili watatu nataka niambiwe watoke hapa waende kule, na hakuna kitu watanifanya kama kawaida. Hakuna kitu watanifanya. Wala anasema, oh, sijui I cannot forgive Baba because Baba betrayed us, Baba betrayed me. I feel like toka hapo na feelings zako za upuzi uende kule. The problem with this generation is that we are obsessed with perfection. The only person who is supposed to be perfect is God. Baba had his mistakes. Hata mimi niko na mistakes zangu, pia uko na mistakes zako. But that doesn't mean that mtu akifanya mistake sasa ile uzuri yote amefanya isaulike.
Raila Amolo Odinga was the only leader ambaye hajawahi sue media, hata mumtukaneaje.
Yes.
He has never sued any media house. Hajawahi, hata atukaneaje manzee, hajawahi sue. Yani this man was peaceful, John. Ndiye akubali 2002, akakubali 207, akakubali 2012.
Akakubali.
Yani I say, najua si kila mtu alikuwa anampenda, but there is something. If you're celebrating democracy leo, manze jua this guy played a very big role. Alafu kuna mtu mahali ameinherit tu chuki, but please sit down, take your time, read history, rudi pale kwenye mavitabu history, soma history. I say hakuna haja tuingize. Kuna mtu alisema ukabila ni ufala. Alikuwa Mjaluo mi no.
Abedo yakwa mkabila kabisa.
This hakuwa mkabila. And even our former president, this man, manze, manze jo wadau manze, ni dropie comment pale chini.
Toka hapo uende kule na hizo mentality zako hapo za perfection. 1980s na 1990s wakati baba alikuwa anafinywa aking'olewa meno hata kwenda mazishi ya mamake. Babu yako, babu yangu, babu zetu walikuwa wapi? Si wengine walikuwa wanachota wanawake huku kuchota kwa sababu walikuwa na baiskeli. Juu hiyo time baiskeli kama Audi. Ni kuchota tu wanawake wakiongezea wanawake wakizalisha kuzalisha. Wengine ni kwenda kuona sinema. Wengine ni kwenda wakiimba ile wimbo yao ya walikuwa wanaimba aje wimbo? Ile wimbo ya twist. Sijui Afrika kote tunapenda twist. Twist gani wazee wa Kongwe? Tokeni hapo muende kule na twist zenu. Hamu kusaidia baba akiteswa. So babu yako alikuwa anaimba twist alafu unakuja kusema utasamea baba. Toka hapo uende kule katafute babako, babu yako. Na babu yangu pia uende mtafute njoo hata hakuna kitu alifanya. With those few remarks, tuendelee kuomboleza na nikiona unaomboleza baba mimi nitakuita. Ukuje uelezee hiyo mambo unafanya.
Katonda wange.